Mwananchi. Mwanasiasa amepewa pesa ya chopa, amepewa pesa ya Range Rover, amepewa pesa ya kulipa ground, amewekwa mfuko. Kwa sababu sisi wenyewe tunatumika. Linda ground. People like Gladys Wanga. Yule tulirogota sijui alitoka wapi na kina Raila Odinga. Yule ambaye anatuiba Suna East. Junet Mohamed. Pamoja kina Oponda Kaluma. Pamoja kina Millie Odhiambo Gesagesa. Pamoja na mbunge wa Rarieda Mheshimiwa Wakili Otiende Amollo. Imefika wakati mtuambie na kina Lucy Adhiambo, mkiwa na Rais William Ruto, na ajenda gani mnahusia Mheshimiwa Rais William Ruto? Ajenda ya tumbo yenu ama ajenda ya constituency yenu? Kwa sababu saa hii hawazungumzi tatizo Wajaluo. Wao pia wametuweka two term, two term, two term, two term, two term, na tumbo yao ndio wanatoa. Unafikiri wako na mimba ya mwezi 9? Wanatoa tu tumbo. Wanatoa tumbo na kuna yale ambayo wanafanya ambayo tunaweza ona kwamba kama wabunge wetu. Nimesikia leo hii, sijui ni jana, Mheshimiwa Otiende Amollo anasema ati kuna mtu anampangia ili yeye asichaguliwe mbunge Rarieda 2027. Otiende Amollo, unaenda like yesterday, si tunapangiwa. Unaenda.
Hapo.
Kwa sababu wakiwa kwa bunge hawazungumzi tatizo letu.
Waambie.
Mimi nauliza, tangu Raphael Tuju atoke, tangu Mheshimiwa Gumbo atoke, ni kitu gani Otiende Amollo amefanyia watu wa Rarieda?
Hakuna.
Ni nini amefanya?
Madharau tu.
Tangu tuzike Mheshimiwa Otada Jakoyo, ni nini Elisha Odhiambo amefanya Gem constituency? Ni nini amefanya Gem?
Hakuna. Hakuna.
Ndugu zangu, lazima tufanye siasa ya kufaidi jamii yetu.
Wakenya. Hey.
Na nataka kuambia Gladys Wanga, usijifiche nyuma ya Mheshimiwa Raymond Omollo na miradi ya Mheshimiwa William Ruto.
Hey. Hey.
Utakuwa accountable tukikuuliza pesa ya Homa Bay County 8.8 every year.
Hey. Hey.
Utasimama utuambie mimi hii pesa nilikuwa nimetumia hapa.
Hey. Hapo. Hebu ambia.
Hiyo tunakubali. Junet Mohamed. Junet ndio mtu wa kwanza kusimama juu ya gari kutukana Gachagua. Hiyo ndio kazi Junet anajua. Matusi ni namba 1 Luo Nyanza. But maendeleo zero.
Hakuna.
Mheshimiwa Junet Mohamed, hatutakubali sisi kama jamii, wewe kazi yako ambayo tumekusaidia kukua kule refugee kwetu, unaanza matusi na maendeleo tuoni.
Kubweka bweka tu hapo.
Wewe ni minority leader. Ni biashara gani unafanya na Ruto yenye tuoni sisi? Ama mnafanya biashara wewe na Ruto, sisi hatuoni Suna East. Hakuna maendeleo Suna East ambayo tunaweza kuona kwa Mheshimiwa Junet.
Hebu mwambie. Toa yeye.
Junet, hakuna Raila Odinga ambaye alikuwa anakushikilia. Therefore, ukijaribu kujipendekeza kwa Rais William Ruto, hautapata lako. Na hii nataka kuambia His Excellency William Ruto, usijaribu.
Hey.
Rais William Ruto, usijaribu kiprotect kiongozi wowote wa Luo Nyanza.
Usijaribu. Hey.
Usijaribu.
Hapo.
Usijaribu mheshimiwa.
Hebu mwambie asijaribu.
Usijaribu.
Usijaribu.
Kila kiongozi auwe governor, MCA, mbunge, senator, women rep, Ruto, wacha wabebe msalaba yao.
Hey. Hey. Yao.
Hao watu wametutumia muda mrefu kwa jina la Mheshimiwa Raila Odinga marehemu.
Yes. Yeah.
Raundi hakuna Raila Odinga. Therefore naambia William Ruto, tafuta kura yako kama rais wa Jamhuri wa Kenya kule Luo Nyanza. Mtu asikudanganye kwa nyuma yao. Yule mtu ambaye unadhamini, fuata PS Omollo, wewe ndio unampea kazi.
Yeah.
Na tunaona kazi yake.
Hapo sawa. Hey.
Fuata PS Omollo ndio mtu ambaye unaweza shika mkono. Hawa ambao wamepigiwa kura, usijaribu kumtetea mtu yote Mheshimiwa Rais. Wacha tupambane hao watu, kwa sababu hao watu wanachukua pesa CDF, wanachukua pesa county, haionekani William Ruto.
Hey. Hey.
So mtu asikudandie koti lako.
Wanakula.
Wacha tupambane hao. Jambo la mwisho, nimeona juzi zile miradi ambayo inafanywa Kenya mzima, 47 county, 290 constituency. Ndugu zangu, kuna watu ambao wanatoka milima, si Wakikuyu wote. Kuna some goons, some thugs, some terrorists ambapo walikuwa wana hold ofisi hapa chini ya William Ruto. Hatukuwa naona Biashara ya kujenga mabarabara ikifanywa right now, tangu Mheshimiwa Tandi Meli apewe kama chair budget, karibu 290 constituency barabara zinawekwa, 3500 kilomita inapigwa lami chini ya uongozi wake kama chair budget. Tunauliza Ndindi Nyoro, umekaa hapo mwaka moja nusu, tutajie kilomita ngapi imepigwa lami wakati ulikuwa chair budget ya taifa la Kenya?
Hapo sawa.
Hapo tunataka kukuuliza, kwa sababu hiyo sio siasa ya kwamba tunajipendekeza. Tunataka kujua kama Mheshimiwa Tandi amemanage kuweka pesa ya kupiga lami zaidi ya 3500 kilomita katika 290 constituency, 47 county. Ndindi Nyoro kama chair budget, former chair budget, yeye pesa zake alikuwa anapeleka wapi kama sio kwao peke yao?
Eh. Mwambie.
Lazima tukuwe na viongozi ambao wanajali wa Kenya. Atandi Meli amechaguliwa hapo na Ruto, sio ya kufanya maslahi ya Wajaluo, kufanya maslahi ya uongozi ya kugawa rasilimali kwa niaba ya Wakenya wayote. So lazima tukuwe na viongozi ambao wanatutetea. Mheshimiwa Spika, najua unasimama MCA, lazima nikupigia debe. 2027 usikubali kunyang'anywa tena tiketi ya ODM. Tafuta ile chama ambayo atakusikiza. Najua ya kwamba 2017 walikunyang'anya, I know very well. Na 2022 na wakakudanganya ya kwamba unakuwa nominated, hawaja kunominate. Therefore 2022 na 2027 tofauti. 2027 enda uchukue kiti ya niseme hii sema ama seme wewe. Wewe seme. Mtu asikudanganye kwamba hauna pesa. Tuko na pesa, pesa iko wetu leo, nitakwambia mahali tutachukua pesa.
Tuko nayo.
Pesa iko.
Hapo iko.
Nitakwambia mahali tutachukua pesa.
Yeah.
Pesa iko, endia uongozi, unataka uongozi bora.
Enda uchukue.
Therefore, hata mimi mjukuu wa bunduki juzi nilisema kuja hapa. Wewe pia unasimama Tasia Ward, Embakasi Ward, Embakasi Village, Embakasi Village Ward, si ndio? Kuwa na msimamo ya kwamba wakati unauza Natembeya, it is high time pia wanatembea pia kupea milioni ya kufanya kampeni kwa sababu umemuuza muda ya kutosha.
Yeah. Uchukue. Chukua hapo.
Si kazi yako ni kuuza Natembeya na kuna kitu Natembeya anakusaidia.
Yeah, unakutembea.
Akupee pesa, simama. Hapo sawa.
Hey!
Hapo sawa vijana.
Hey!
Tunaelewana vizuri?
Yeah!
Tunaelewana vizuri?
Yeah!
Nikimaliza nasema ya kwamba hata hapa si umesema kijana wenu anakuwa governor. Mimi simpingi, tutapatana kwa debe. Si umesema kijana wenu baba anakuwa governor?
Hey!
Si hivyo ndio mnasema?
Hey!
So akikuwa governor, kiti hili iweze kuwa vacant. Lazima tujipange.
Hey!
So mpea kuwa governor, sisi tunataka mbunge ya Embakasi East chini ya Mheshimiwa Francis Muriithi. Kwa sababu tunataka pesa mfukoni.
Yes. Hapo.
Hiyo ndio sasa tunataka.
Mm.
Mkisema kijana wenu anaenda Embakasi East 2027, tunataka mageuzi, tunataka pesa mfukeni chini ya Mheshimiwa Francis Muriithi.
Yes. Waambie.
Kwa sababu siasa ya umaskini hatutaki, ndugu yangu.
Mm. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Siasa ya umaskini tumekataa.
Eh?
Na hii ninasema ya kwamba sitakubali ya kwamba mtu anataka kuempower bunge la Jacaranda, mwingine anakuja kupiganisha bunge.
Tutaki. Mm.
Muriithi amewahi simama na bunge hili.
Mm.
Amewahi simama.
Ndio.
So 2027 mimi naona ya kwamba yule mtu ambaye anafaa kupeleka Embakasi East mbele ni Francis Muriithi.
Muriithi.
Asante, Mungu awabariki.